Vipi kama nikikwambia kuna kiwango kikubwa cha sukari kwenye ndizi kuliko hata vyakula vingi ambavyo vimechakatwa kama mkate? Cha kushangaza zaidi ni kwamba kwenye kipande kimoja cha ndizi kuna vijiko 4 vya sukari, tumia vile vijiko vya chai, na kuna nusu ya kijiko cha sukari kwenye hii silesi moja ya mkate. Sasa ni kipi sahihi kwa ajili ya afya yako, tunda au vyakula vilivyochakatwa? Na hii itakusaidiaje wewe kwenye safari yako ya kupunguza uzito? Ningependa tuende sote ndani ya dakika hizi chache ili niweze kubadilisha mtazamo wako kabisa kuhusiana na matunda na vile ambavyo unaweza hata ukayatumia kwenye safari yako ya uzito, licha ya maneno mengi ambayo umeweza kuyasikia kuhusiana na matunda yenye sukari na safari yako ya uzito. Na je, ni kweli kwamba kama unavyosikia mtandaoni ya kwamba matunda yenye sukari yanaweza kuwa ni sababu ya kukurudisha nyuma wewe kwenye safari yako ya uzito au kuchoma mafuta? Mimi ningependa hili tulimalize na huu mjadala uishi siku ya leo, na ningependa nikuchanganulie vizuri kabisa uelewe namna ambavyo unaweza ukayatumia pamoja sasa, ili niweze kukuvunjia vizuri. Ni kweli kwamba matunda yanayo kiwango cha sukari ndani yake, na sukari ambayo ipo ndani ya matunda ni sukari inayoitwa fructose. Na ni kweli kabisa ya kwamba matunda yanaweza yakawa na sukari kubwa kuliko hata vyakula ambavyo tunatumia. Ukichukulia mfano, ndizi nne zina zaidi ya gramu 45 ya sukari ndani yake, ambayo ni zaidi ya gramu 39 tu ambazo zinapatikana kwenye soda moja ya Coca-Cola. Lakini ningependa uelewe hichi. Sukari inayoongezwa kwenye vyakula vya kuchakata sio sawasawa na sukari ambayo inapatikana kwenye matunda. Kwa hiyo sio tu kiwango cha sukari ambacho kinapatikana ndani ya matunda ambacho inabidi ukizingatie, ila muundo wa vyakula hivi, tunda na vyakula vya kuchakata, muundo wa vyakula hivi nao pia ni wa kutilia maanani. Jaribu kuangalia kwa haraka, hii ndizi unapoimenya ndani yake ina nyuzi nyuzi, ni zile kamba ambazo hata ukiwa unamenya ganda la ndizi unaziona. Ni tofauti na hii slice ya mkate, ndani yake hamna nyuzi nyuzi ambazo zinapatikana kwenye matunda mengi. Na kabla sijakwambia nyuzi nyuzi kwenye hizi ndizi zinafanya kitu gani, ningeomba nikuulize swali moja. Ukila hizi ndizi nne na ukala hizi silesi nne huu mkate mweupe, kati ya hivi vitu viwili, baada ya kula ni kipi utawahi kuhisi njaa mapema? Pia nikuulize swali rahisi kabisa, ni lini umeshawahi kukaa ukajikuta umeshakula ndizi 10 au ndizi 5 au zaidi ya ndizi 5 kwa mara moja? Yaani ukakaa tu ukala ndizi 10 hizi kwa mara moja. Na je, ni mara ngapi umeshakaa ukala zaidi ya silesi ambazo unazotaka kula kwa mara moja za huu mkate mweupe? Kwa hiyo ni rahisi zaidi ukajikuta umekula zaidi ya vyakula vilivyochakatwa kuliko hata vile ambavyo ungeweza kula haya matunda. Sasa ija kwenye swala zima la kupunguza mafuta mwilini. Kwenye swala zima la kupunguza mafuta mwilini, kitu ambacho ni cha msingi sana cha kuelewa ni calories. Kwa lugha rahisi kabisa ni nishati. Calories inawakilisha nishati ambayo inaingia mwilini mwako. Hivyo ni sawa sana kusema kwamba cha msingi kabisa kuzingatia ni nishati ambayo inaingia mwilini na nishati ambayo inatoka, au kwa lugha rahisi nishati ambayo inatumiwa na mwili wako. Kwa hiyo kuna swala zima la kupunguza mafuta mwilini, tunaangalia nishati inayoingia mwilini, nishati ambayo mwili unaitumia. Kila hivi vitu viwili, nishati inayoingia na nishati inayotoa, ndio kitu cha msingi kabisa ambacho katika kupunguza mafuta ndicho cha kuelewa, kupunguza uzito, kupunguza kitambi. Kwa hiyo kila mtu na kila njia ambayo umeisikia inayohusiana na kupunguza kitambi, kupunguza mafuta, inahusisha hivi vitu viwili, nishati inayoingia na nishati inayotumika. Na kitu chochote ambacho utakiona mtandaoni cha kupunguza kitambi, punguza mafuta, kimelenga aidha kukupunguzia nishati inayoingia au kukuongezea nishati inayotumika. Na mifano mirahisi, watu wengine wanakimbilia kukaa na njaa. Mwingine anafikiria okay, ngoja nishinde na njaa. Kwa nini? Anataka apunguze nishati inayoingia mwilini. Na mwingine anaweza kumwambia bwana, jiunge na program ya mazoezi, jiunge na gym. Kwa nini? Anataka akuongezee nishati unayoitumia. Kwa hiyo ndio maana ninasema kila aina ya kitu ambacho umekisikia kuhusiana na kupunguza kitambi, kupunguza uzito, kuchoma mafuta, kupunguza mafuta, vyote vimelenga hivi vitu viwili kabisa vya msingi: nishati inayoingia na nishati inayotumika na mwili wako. Na katika kuelewa uwiano wa nishati inayoingia na nishati inayotumika, tungeenda na matunda, tungeenda na hivi vyakula. Hizi silesi za mkate zilizochakatwa, hizi silesi nne ni zaidi ya kalori 200. Kwa hiyo ni kweli kwamba inategemeana na aina ya mkate na vitu ambavyo mkate imewekea, lakini kwa makadirio ya mikate mingi unaweza ukapata kalori 200, unaweza ukazipata kwa mara moja. Na nikikupangia kalori 200, kalori 200 sasa. Kalori 200 za matunda kwa baadhi yetu inaweza ikawa ni kwanza ni kazi kubwa kumaliza hiki chakula. Lakini tunaweza tukamaliza. Kwa wale ambao tunaweza tukamaliza, nitakuuliza swali moja. Ukila matunda haya yote na ukila slices za mkate, kati ya hivi viwili ni kipi kwanza kitakufanya uhisi umeshiba na kipi kitakufanya ukae muda mrefu bila kuhisi njaa? Hayo ni maswali, naomba nijue majibu yake kwenye comments. Sasa sehemu ambayo watu wengi sana tunakosea ni sehemu hii. Nilikuambia kwamba matunda hayaji tu na sukari ndani yake, yanakuja na kiwango cha maji ndani yake. Matunda haya yanakuja na kiwango cha nyuzinyuzi ndani yake. Ile epo kilikata ndani ya epo, nadhani unaweza ukaona kwamba hii ni nyuzinyuzi ndani ya epo. Hata utakapolimenya, hata utakapomenya ndizi utaona kamba kamba ndani yake. Kile ni kiwango cha nyuzinyuzi ambacho kinapatikana ndani ya matunda, ndani ya ndizi. Kwa hiyo matunda yanakuja na kiwango cha nyuzinyuzi ndani yake. Sasa hiki kiwango cha nyuzinyuzi ndicho ambacho kinachokufanya unapokula haya matunda uhisi umeshiba kwa muda mrefu na usihisi njaa mapema. Hiyo ni kazi kubwa sana ya nyuzinyuzi, na hiyo ni kazi mojawapo tu. Zipo kazi nyingi ambazo sitazitaja kwa siku ya leo. Sasa watu wengi tunakosea sehemu hii. Haya matunda tunayaosha, tukishaosha tunayakatakata, tunatengeneza juisi. Sasa tunapoondoa zile nyuzi nyuzi, watu wengi waga tunavichuja, tunachuja tukishatengeneza juisi, watu wengi tunachuja, wengine tunaitaga machicha. Sasa yale machicha yale ni kiwango cha fiber au kiwango cha nyuzi nyuzi ambacho huwa kinapatikana ndani ya matunda. Sasa tukishaondoa kile kiwango cha nyuzi nyuzi ndani ya haya matunda, tukapata ile juisi. Sasa hapa ndipo watu wengi ambapo tunakosea. Ile juisi ndicho ambacho tunaongelea kwamba ina kiwango kikubwa cha sukari kuliko hata vyakula vya kuchakata ambavyo tumevizoea. Kwa hiyo utakuta ya kwamba embe moja lile, embe moja ukatengenezea juisi lina kiwango kikubwa cha sukari na gramu 45 za sukari, ambayo ni zaidi ya hata ya soda ya Coca-Cola ambayo unaweza ukanywa. Unaelewa? Kwa hiyo hilo ndio kosa mojawapo. Pia kwenye kutengeneza hizo juisi, watu wengi huwa tunaongezea sukari ndani ya ile juisi. Kwa hiyo maana yake kwanza matunda tayari yana kiwango cha sukari, tushasema ni kikubwa, bado tena nimeongezea sukari ndani yake. Maana yake kiwango cha nishati ndani ya juisi nimekiongeza, na kama hicho kiwango cha nishati tumeshakiongeza, maana yake lile lengo letu au uwiano wetu katika kutusaidia kupunguza mafuta ni kwamba nishati inayoingia na nishati inayotumika. Maana kama nishati inayoingia sasa tushaiongeza tayari, unakuta hauoni matokeo, haupati matokeo ambayo unayataka kwenye safari yako ya kupunguza mafuta. Kwa hiyo hiyo sababu ni nyingine. Sababu nyingine pia, kizungumza kiuhalisia, juisi zetu nyingi ambazo tunazitengeneza hatuwezi ukakuta tumetengeneza kwa tunda moja tu. Namaanisha nini? Kama ni juisi ya chungwa, utakuta tunatengeneza juisi ya chungwa kwa zaidi ya chungwa moja. Yaani kwa zaidi ya chungwa moja tunatengeneza aidha ni glasi moja. Hili jagi nimetumia kama mfano. Kwa hiyo tukitengeneza hili jagi nimetumia tu kama mfano kwa sababu sijatengeneza juisi hii. Kwa hiyo tukitengeneza juisi tuseme ya machungwa, tukisaga haya machungwa matatu yanatupa glasi moja. Kwa hiyo kama hili chungwa tayari na kiwango kikubwa cha sukari, kama hili chungwa moja la kiwango kikubwa cha sukari kama ambavyo tumeweza kuzungumza, unakuta nimetengeneza glasi moja ya juisi kwa zaidi ya chungwa moja. Nimetengeneza juisi, nimechanganya machungwa, maembe, maepo na vitu vingine. Kwa hiyo unakuta ninavyozidi kuchanganya naongeza kiwango cha nishati ambacho ile juisi inanipa. Unanielewa? Na kama ambavyo tumesema vyakula vya kuchakata vina kiwango kikubwa cha nishati na baada ya mfupi unahisi njaa, halikadhalika na juisi. Kwa hiyo juisi utakuta baada nimekunywa sasa hivi, lakini baada ya muda mfupi ninahisi tena njaa. Kwa hiyo katika malengo yangu ya kupunguza uzito utakuta ninazidi kiwango cha nishati ambacho nilipaswa kwa siku hiyo nikipata. Na ndio maana twende kwa pamoja sasa kuelewa namna ambavyo unaweza ukatumia hata haya matunda yenye sukari au matunda yote, hata matunda yenye sukari kiwango gani, katika safari yako ya kupunguza mafuta, kitambi au uzito. Na kuna hizi sheria tano au kuna hizi kanuni tano ambazo unaweza ukazitumia katika kutumia haya matunda. Na kabla sijaanza kuzisema hizi sheria tano, na cha kuelewa ni kwamba kuna matunda ambayo yana kiwango kikubwa cha sukari kama vile maembe, na kuna matunda ambayo yana kiwango kidogo cha sukari kama vile jamii ya matunda ya berries, raspberries, strawberries. Maanake matunda haya unaweza ukayatumia ukala kwa kiwango kikubwa, lakini bado ukaendelea kupata nishati ndogo ndani ya mwili wako. Cha kwanza, pendelea kula matunda kama yalivyo, yanaitwa whole fruits. Pendelea kula matunda kama yalivyo, usitengeneze juisi, usitengeneze smoothie. Hapana, pendelea kula matunda kama yalivyo. Kwa hiyo kwa kufanya hivi utahakikisha unapunguza kiwango cha nishati ambacho kinaingia mwilini, huku ukila kiwango kikubwa cha matunda na kutokuhisi njaa kwa muda mrefu, kama ambavyo tumezungumzia manufaa ya fiber au nyuzinyuzi ndani ya vyakula hivi. Kwa hiyo badala ya kutengeneza smoothie na hizi ndizi, unatengeneza smoothie ukachanganya sio na vitu vingine, asali na vitu vingine, kula kama yalivyo na juisi za kila aina. Jambo la pili, matunda unganisha na chakula cha protein. Chakula chochote ambacho kinaweza kukupa protein ndani ya mwili wako. Kwa hiyo unaweza ukachagua matunda ambayo unayapenda ukaunganisha na vyanzo vya protini. Kwa kufanya hivi itahakikisha kwanza haupati tu kiwango kikubwa cha sukari, kwa sababu ukiunganisha haya matunda na protini itahakikisha unapata kiwango kidogo cha sukari ambacho kinaweza au kingeweza kutokana na matunda. Jambo la tatu, na hili linawahusu watu ambao tunapenda kula snacks au tunapenda kula vitu katikati katikati. Yaani baada ya mlo unakula kitu, baada ya mlo unakula kitu. Ila kabla sijafika mchana tena nimekula snacks au nimekula milo milo. Na watu wengine kwenye hizi snacks tunapendelea kula matunda kwa sababu tunaona hazina athari kubwa kwenye safari ya uzito. Sasa baada ya kuelewa kwamba na zenyewe zinakuongezea kiwango cha sukari au nishati mwilini mwako, endelea kuchagua matunda ambayo yatakupa nishati ndogo au matunda yenye sukari ndogo. Na hapa tunazungumzia badala ya kuchagua matunda yenye sukari kubwa kama maembe, badala ya kutumia matunda kama maembe, pendelea matunda ya jamii ya berries, raspberries, strawberries na matunda ya jamii hiyo, kwa sababu yana kiwango kidogo sana cha sukari. Hii inakuhakikishia unakula kiwango kikubwa cha matunda, ukipata kiwango kidogo cha sukari, na maana kiwango kidogo cha nishati, na haitaharibu malengo yako ya safari ya kupunguza mafuta. Jambo la nne, tumia matunda kama sehemu ya dessert au vyakula ambavyo tungependelea kula kama keki, vyakula vya kuchakatwa vingi hivyo. Kwa hiyo endelea kutumia matunda badala ya vile vyakula. Kwa hiyo kama unatumia chakula chochote cha kuchakatwa katika safari yako ya kupunguza mafuta, badala ya kutumia kile, pendelea kutumia matunda. Cha tano, angalia makini na matunda makavu. Angalia hasa hasa portion ambazo unazitumia za matunda makavu. Naongelea zabibu kavu, naongelea tende, kwa sababu vyakula hivi vina tabia ya kuwa na kiwango kikubwa cha sukari, hivyo ni kiwango kikubwa cha nishati ambacho kinaweza ikawa kinaingia mwilini mwako na kuharibu malengo yako ya safari ya uzito. Okay, tujibu sana maswali yetu. Ni kweli kwamba matunda na kiwango kikubwa cha sukari? Ni kweli matunda na kiwango kikubwa cha sukari, na ya sukari inaweza ikawa ni kubwa kabisa kuliko hata vyakula vya kuchakatwa. Na cha msingi cha kukumbuka, matunda sio adui hapa, wala matunda hayana ubaya wowote, wala matunda hayana shida yoyote. Ni namna ambavyo unayatumia matunda hayo. Kwa hivyo, muda mwingine mtu akikwambia bwana, matunda na kiwango kikubwa cha sukari ni mabaya, yanaharibu sijui uzito, yanakufanya ongezeke uzito, kumbuka kitu ambacho nimeweza kukielezea kwa ufasaha kabisa. So usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, acha comment zako hapo chini na maswali yote tutayajibu. Karibu sana Afya Essentials, ni sehemu ya kujifunza namna ya kutumia lishe kwa ajili ya afya yako.